Kabisa.
Kama kawa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, ya mambo yanaenda kabisa.
Mambo yanaenda. Kwanza umeuma sana mzee, hongera sana, umependeza kinoma.
Nashukuru, asante asante sana. Sasa imependeza sana sana sana. Yeah.
Sawa, Irene Uwoya imekuwaje akakualika na wewe, imekuwaje mzee?
Ni aliwahi kuwa shemeji yangu, umeelewa? Kwa hiyo ukaribu ulianzia pale kupitia Dogo Janja, ya kusema kweli ukaribu ulianzia pale, so kaendelea tu vile tunakutana kwenye vitu vingine, tulikuwa tunaalikana kwenye mialiko ile ya kifamilia ambayo alikuwa anafanya na Abduli. Kutoka pale ikawa mialiko mingine mingine, ndio hivyo, yeah.
Ualiko umeupataje, kwa simu, email au face to face umeupataje?
Tunawasiliana na Irene, na namba yangu na namba yake, so huwa tunawasiliana hivyo.
Sawa, kipi ambacho unatarajia kukiona ndani? Nini ambacho unatarajia kukiona kwa leo?
Mimi niko surprised, lakini kwa sababu mimi ni mtu wa mtaani zaidi, natarajia kuona chanda sosi au sio, iko ndo kubwa, lakini niko surprised kwa sababu tukio zima hata namna kadi ilivyo na nini haielezei moja kwa moja kitu ambacho kimelengwa. Kwa hiyo mimi nimeheshimu aliko na nimekuja kwa sababu naheshimiana na Irene na ni mtu ambaye anafanya sanaa ambayo mimi pia nafanya sanaa, so ni katika kusupport.
Tumekuta kuna ndoa ndani inaendelea, harusi. Kwa upande wako unalichukuliaje hilo swala, kwa sababu wewe ndio mshauri mkubwa sana wa jamaa Dogo Janja?
Ndoa ni jambo la heri, umeona, na kama wao walishatengana, so siwezi kuwa namuombea kwamba naye huwa aishi hivyo. Kama akipata hivyo amepata bahati kupata ndoa nyingine, hata mimi nitashiriki kumsupport na naamini Janja pia yuko kwenye mchakato wa aina hiyo, au ipo siku naye atatimiza haja za namna hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa sababu mimi naweza kuwa na mpenzi wangu nikaachana naye akaolewa na mtu mwingine, siwezi kukataza watu wengine kushirikiana naye kwenye maisha yake hayo mapya. Sasa namwagaje? Kwani sidhani kama kulikuwa na sababu ya kumwaga, kwa sababu obvious anajua kama mimi Irene pia ni mtu wangu wa karibu na huwa ana support.
Sawa.
Moja ya maswali ambayo mashabiki zako wengi sana mtaani wanatamani sana kupata majibu kutoka kwako ni swala zima sana la msanii mwenzako, naweza kusema hivyo, Nandy Official.
Yeah. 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 Yeah.
Labda unaweza kuambia sasa hivi mtazamaji upo naye vipi Nandy kwa sasa, kwa sababu picha tu zinajieleza kuwa mmerudiana tena kama zamani.
Yeah.
Hebu waambie watazamaji sasa hivi.
Nandy ni kama mdogo wangu wa kike au dada yangu au binti ambao anafanya muziki na tunashirikiana vizuri, it's like a family, mtu ambao ana support sana kazi zangu na mimi ana support vitu vyake. So tuliwahi kuwa kwenye mahusiano na baada ya pale tukawa na urafiki, na urafiki wetu ni urafiki mzuri wa kujenga. Tumefanya Bugana, imepokelewa vizuri, tunashukuru kwa hilo. Ame play part kubwa wakati tunafanya Bugana. So ni mtu ambao mimi naheshimu kile kitu anafanya na yeye naamini anaheshimu. So tuko kwenye mahusiano mazuri ya kifamilia na ya kujenga zaidi. Kwa hiyo nahisi nimelijibu swali lako, sio?
Fikiri kwa mashabiki mtaani wanasubiria sasa hivi ndoa kutoka kwa Benenga na Nandy. Majibu uliyojibu yanatosheleza kabisa kwa wewe na Nandy.
Sio wapenzi. Sio wapenzi. Kuhusiana na ndoa, mimi Mungu akijalia nitaoa mapema sana. Mungu akijalia. Sijui nitamuoa nani.
Kwenye ngoma yako
Tunasikia Bishoti yuko na kianko kinakuja.
Hiyo sasa mimi sifahamu. Wewe ndio unanisimulia hapa. Lakini kikubwa mimi sitochelewa sana kuwa Mungu akijalia hapa na majaliwa huko mbele mbele, lakini nitamuoa mpenzi wangu ambaye niko naye sasa hivi. So yoyote ambao niko naye sasa hivi siwezi kumweka wazi, lakini niko na mpenzi na nikwambie sio Nandy, labda nikutoe wasiwasi.
Ila ni kweli Bugana silimerudi kwao.
Ya Bugana tunazungumzia pesa. So tunasema leo Bugana limerudi kwao ni kwamba hela imerudi sehemu ilipokuwa inastahili kuwepo.
Chupa limeondoka na chai, ulimaanisha nini pale?
Chupa limeamka na chai. Kwa sisi maisha ambayo tumekulia Uswahilini kwamba si kwamba mnaamka kwamba kuna uhakika wa kunywa chai asubuhi, tunaona kama ni siku nzuri, umeona ni kama siku kuu. Kwa hiyo chupa kuamka na chai ni kwamba ni siku imeanza vizuri, siku imeanza vyema, siku imeanza na vibe, chupa kuamka na chai. So hiyo ndio slogan maana yake kubwa.
Basi ilisikika voice note yako kwenye mitandao ya kijamii ikielezewa kwamba baada ya Harmonize kuondoka WCB, ulisikika na voice note inasema kwamba sasa hivi Diamond anapata stress sana kutokana na Harmonize kuondoka WCB. Ndio maana tukawa tunamuona anatembea na mabodyguard 20, anafanya vitu ambavyo watu wakawa wanaona kama ni nonsense. Hebu tuweke hapa sawa, ile voice note kweli ilikuwa ni ya kwako? Na kama ilikuwa yako, mahusiano yako wewe na Diamond sasa hivi yapoje?
Kwanza nikutoe shaka, ile haikuwa sauti yangu. Nadhani sauti yangu hapo unaisikia.
na unaweza kwenda kuoanisha. Lakini pili, Diamond mahusiano yetu mimi na yeye yako vizuri, na ubaya ni kitu ambacho kilitokea kipindi anazaliwa mtoto na nini nini nini. Kwa hiyo pressure ya watu ilikuwa kubwa na nini nini, lakini ni brother ambao tunaheshimiana. Tale ni mtu ambao tunaheshimiana, Salam, kwa hiyo ilisha hivyo.
Na tutegemee labda siku za karibuni hapa, kwa sababu na ilisemekana wewe na Alikiba mna track ambayo inakuja, lakini muda mrefu mpaka sasa hivi hatusikii chochote ambacho kinaendelea.
Kweli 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 swala la wimbo mimi na Ali imekuwa na comments nyingi sana. Tumefanikiwa kufanya kazi na ni kazi kubwa na ni nzuri, lakini unajua sanaa yetu sasa hivi ilivyo, nyimbo zinatoka na mipango. Huwezi tu kutoa wimbo, na Ali ni msanii ambaye ana management yake na mimi na management yangu, lakini namna ya kutoa kazi ni lazima management zote mbili tukubaliane namna gani. Yaani kufanya tulishafanya, utaratibu upo katika namna gani kazi itoke, lakini kutoa shaka ni kazi nzuri na kubwa sana na utafurahi utakapoisikia, lakini na inaweza ikatoka kabla ya mwaka huu kuisha.
Mimi nataka unipe maksi zako kwenye nyimbo ya Uno ya Harmonize imetoka, nadhani umeisikia. Hebu nipe maksi zako mwanangu, ameperform kiasi gani? Asilimia zako wewe zinadondoka kwenye alama ngapi?
Mimi nilivyotoa Bugana ulipata wasaa kukutana na Hamu.
Hapana, sijapata wasaa kukutana naye.
So mimi nahisi kwenye swala la project kama nyimbo ya msanii yoyote ni vyema mashabiki wakatoa comment zao, umeona. Mimi kwa sikio langu la mziki nitatoa comment kwamba ni kazi nzuri sana sana, lakini sidhani kama ni vyema sana kwa msanii kuzungumzia kazi ya msanii mwingine, kwa sababu comment yote naweza kuitoa inaweza kuleta mtazamo wowote. Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu na hata yeye hakutoa nyimbo kulenga wakina BillNass wasikilize, alitoa nyimbo kwa ajili ya Watanzania, wa Afrika na wapenzi wa mziki kwa ujumla, kwa sababu sisi
Huu ushindani ambao upo hapa wa media na media, labda wasanii fulani na wasanii fulani, unaweka katika sport gani? Kwa sababu nasikia kuna tetesi ambazo zinasema kwamba watu mmepata tabu sasa, tamasha gani mshiriki ama tamasha gani mjipenyezee macho sana. Huu ushindani ukoje na kama wasanii mnakuwa kwenye lengo gani?
yeah, ni kweli inafanya watu wanabaki dilema na inaua pia sanaa, kama ambavyo hata ukitazama game yetu sasa hivi imekuwa na changamoto nyingi sana. Saa nyingine unaweza ukapost chat labda ya radio, utakutana na comment chini pale, mbona ngoma za wasanii fulani hazipo? Kwa hiyo ule unafanya vitu vingi kuonekana kama hawa wanapendelewa au hawa wako hivi au hawa wako hivi. So kunapokuwa na umoja pia inasababisha game yetu, kwa sababu kuna watu wako nje wana monitor game yetu kutaka kujua nani anafanya vizuri au kitu gani kiko bongo. So inapokuwa wengine hawaonekani huku, wengine wanaonekana huku, wengine huku hawapati nafasi, unashindwa kuchuja kujua moja kwa moja, kwa mfano kitu fulani, yani kupata ile data ya tuseme as a benchmark, yani ya overhaul kwamba sasa hivi nyimbo fulani Tanzania au kitu fulani, yani vitu viko viral sana. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto nyingine.